Serikali ya CCM iliyopo madarakani kushindwa kutekeleza majukumu yake kama inavyotakiwa kwa wananchi wake. Sasa cha msingi kikubwa zaidi, wana Lamadi, mnachotakiwa kutoka hivi sasa kupaza sauti zenu kunadi katiba mpya itakayoweza kuleta tume huru ya uchaguzi, itakayoweza kuleta viongozi wanaotokana na ridhaa ya wananchi wenyewe. Tunafahamu kuwa sasa hivi tuna viongozi ambao waliokuwa sio chaguo sahihi kwa wananchi. Kweli si kweli? Sasa cha kufanya ni kwamba mnatakiwa zaidi mujipange, muwakatae kwa vitendo mwaka 2024 katika serikali za mitaa na katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lakini la pili ni waombe kina mama, tumeelezewa hapa katika Lamadi yetu kuna vituo mbalimbali vya afya, lakini bado kumekuwa kuna changamoto nyingi sana katika vituo vya afya. Tukizungumzia masuala ya dawa, tukizungumzia masuala huduma muhimu katika vituo vya afya hatupati kama ambavyo tunavyotakiwa kina mama. Lakini pia nimesikia kilio chenu kuhusu suala la maji. Kina mama bado mnaendelea kudhalilika na kuchota maji katika maeneo marefu sana. Sasa hii tunatakiwa sisi kina mama tujipange, tuweze kuwa sehemu ya maamuzi. Ninapozungumzia sehemu ya maamuzi, tunatakiwa tugombee nafasi mbalimbali katika serikali za mitaa na katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tutakapokugombea kina mama tukiwa sehemu ya maamuzi, au linapopangwa jambo lolote, ikiwa halina maslahi dhidi yetu, tutasema hilo hapana. Kwa hiyo kina mama, ninawaomba sana kutoka hivi sasa tujiandae kutoka hivi sasa ili kusudi tuweze kuja kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama, ndani ya serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tunasema sasa CCM basi, CCM basi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.